Unakumbuka niliwahi kukuletea story ya mchezaji wa soka anaitwa Bernard Kamungo ambaye alizaliwa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu kule Kigoma, kwamba kwa sasa ni star na anacheza katika klabu ya soka inaitwa FC Dallas nchini Marekani. Na nikakuletea story yake jinsi ambavyo vile vile aliitwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ameitwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Marekani ambacho ni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na michuano ya Olympic. So hii hapa ni habari ambayo imewekwa na klabu yake FC Dallas wakisema, the best story in soccer just got even better. Bernard Kamungo has been called up to the US men's Olympic team domestic training camp. From a refugee camp to preparing for the world stage, Ben's journey continues. Sasa unajua hii story ni Watanzania wengi wameipokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa, kwa sababu wanamchukulia Bernard Kamungo kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini kwa sasa ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Marekani ambayo itachuana katika michuano ya Olympic 2024. Sasa nimeona Watanzania wengi hapa na comment, unazingua, come to play our country, what about Tanzania national team, Tanzania, we failed him on this one, made in Tanzania, he's Tanzanian, the beauty of game, congrats Bernard, what? He has betrayed us, Tanzanian follow button. I was really hoping this would happen, oh my God. Wait, how does the Olympic team work? Does he have dual citizenship? Namuona vile vile hapa Salama Jabir anasema kila laheri Ben, go shine. Mwingine anasema sema sisi mambo mengi angetusaidia AFCON huyu da, hii nchi hii. Nimeipenda hii, Watanzania huwa hatuthamini vya kwetu, tutakuwa kama Mboro wa Cameroon, mkono mtupu ulambwi, this is Africa. Mwingine anasema tunavyoshupalia kung'ang'ania utafikiri tumemkuza kwenye akademi zetu. Ukitaka kizuri kubali kulipa gharama, wekeza katika kuwekeza, kuna matokeo. Sisi Bongo tunafurahia tunapoona matajiri wa klabu za Simba na Yanga wanapopigana vikumbo kuwanunua watu wa Afrika ya Magharibi na kuacha vipaji vizawa. Yaani comments za Bongo hapo ni utakuta kumchawia tu kijana watu ili asitoboe. Mwingine anasema yani ndo tushamkosa mwamba. Kwa hiyo kama ambavyo umeona comments za Watanzania wengi wako very very disappointed kuona kwamba Bernard Kamungo kwa sasa atajiunga na club na kikosi cha timu ya taifa ya Marekani. Kikosi cha timu ya taifa Star vipi ambayo inashiriki AFCON hivi karibuni. Tusome story ilivyoandikwa vizuri zaidi kwenye website ya FC Dallas. So ameandika, Bernard Kamungo invited to US Olympic team. It is one of my dreams come true. So hapa wanaandika kwamba Bernard Kamungo, story ya Bernard Kamungo inaendelea kuwa nzuri zaidi. Ameitwa katika timu ya taifa ya Marekani kwa ajili ya kujiandaa na Olympic Games ya mwaka 2024 ambayo itafanyika kule Ufaransa. It's another milestone in Kamungo's unprecedented rise. Sasa hapa anasema, amemnukuu kwamba hii ni moja ya ndoto yangu ambayo imekuwa kweli. Ilikuwa ni ndoto yangu na familia yangu kuitwa na timu ya taifa ya Marekani na kuweza kuhudhuria kambi, kucheza na hawa jamaa. Ilisema ni kitu ambacho ana hamu kubwa. So hapo ameeleza kwamba akizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Tanzania, Kamungo familia yake ilihamia Abilene, Texas mwaka 2016 kwa msaada wa kile kinachoitwa International Rescue Committee, ambapo huko alicheza soka kwa miaka 4 kabla high school hapo, kabla kujiunga kwa mazoezi na North Texas SC kwa msaada wa kaka yake anaitwa Imani. Huyu kaka yake Imani ni mwanamuziki vile vile. Shawahi kumtext siku moja, afu ni mwana SNS mzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi yuko busy kweli kweli na mdogo wake. So hapa anasema kwamba kipaji cha Kamungo kilianza kuonekana alipokuwa na miaka 19. Alipewa shavu wa mkataba na North Texas FC Dallas Reserve Team, timu ya ziada. Baada ya mwaka mmoja kwa kufanya vizuri sana akaweza kupata mkataba wa MLS contract. MLS ni ndo ligi Major League Soccer ambayo ndo vile vile Messi anachezea katika ligi hii. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika hiyo timu ya FC Kamungo. Sasa huku chini nataka nikusomee kitu ambacho kinaweza karudisha hope kidogo kwa Watanzania. Hapa wanaandika FC Dallas kwamba Kamungo is eligible for both Tanzania, the country of his birth, and the US, having become an American citizen in 2022. Kwamba Kamungo ana nafasi kote ya kucheza Tanzania katika timu ya taifa ya Tanzania na nchi ambayo amezaliwa, na vile vile kuchezea Marekani ambako amekuwa raia Mwaka jana 2022. Sasa hapa anasema kwamba he joined up with Tanzania's senior team back in June but wasn't able to play in any games as he awaited his Tanzanian passport. Kwamba aliitwa katika timu ya wakubwa mwezi June lakini hakuweza kucheza kwa sababu alikuwa anasubiria kupewa passport ya Tanzania. With that experience under his belt, Kamungo said he's looking forward to learning more about the US team's environment during this 10-day long stay, kwamba anasubiri kujua kujifunza zaidi mazingira akiwa na timu ya taifa ya Marekani katika kambi hii ya siku 10. The US Olympic team will train in Arizona before facing off against the U23 teams of Mexico and Japan later this month. Ndio hivyo, kumbe kilichomfanya Kamungo asicheze alipoitwa na Taifa Stars ni kwamba alikuwa anasubiri passport ya Tanzania bado. Sasa hapo ni vipi tena? Pengine labda uzalendo pia ukamshinda kwamba au uvumilivu ukamshinda, akaona bora tu ajiunge na timu ya taifa ya Marekani. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo, anajiunga na timu ya soka ya Marekani ambayo itashiriki katika Olympic Games. So unaona hizi rekodi hizi ambazo jamaa anazidi kuzipiga, sio? Lakini ndio hivyo, ukirudi kwenye page ya huku Tanzania wanalalamika sana hapa kwamba ndio hivyo tumemkosa bwana Bernard Kamungo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.